Niwakumbushe tu kuwa miaka 5 iliyopita mlichangishwa mjenge uwanja na haukujengwa. Ni maneno ya mchambuzi wa soka kutokea hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la NASIB Mkomwa, ambapo ameweza kufunguka na kukumbuka jinsi gani ambavyo rais wa heshima klabu ya Simba Sport Club Mo Dewji alivyowataka mashabiki na wadau wa klabu ya Simba waweze kuchangia ili waweze kujenga uwanja wao ambao ungetumika kwa ajili ya michezo ya ndani, lakini pia kwenye mazoezi, ambapo kwa mjibu wa Nasibcom anasema kwamba nimepokea maoni mengi ya wanasimba wenzangu wakishauri tujenge uwanja wetu na wako tayari kuchangia ili kufanikisha ujenzi huo. Naomba kuweka wazi kwamba nimepokea maoni hayo kwa mikono miwili, aliandika Mo Dewji Disemba 13, 2021. Naomba bodi ya Simba kukaa na kuja na utaratibu wa haraka ili jambo hili lianze utekelezaji kwa kuanza. Naahidi kuchangia Tanzania bilioni 2 na waomba wanasimba tuchangie sote, aliandika Mo Dewji Disemba 13, 2021. Mo Dewji Disemba 13, 2021 aliahidi kuchangia bilioni 2. Nakumbuka wanachama na mashabiki wa Simba Sport Club walichangia pesa zao kwa ajili ya ujenzi wa uwanja. Vipi uwanja ulifanyika na vipi bilioni 2 ilitoka? Niwaulize hivi wanachama na mashabiki wa Simba, mnakumbuka mlichangia kiasi gani na kiasi hicho kimetumika kwenye nini? Nimeamua niwakumbushe tu kuwa miaka 5 iliyopita mlichangishwa mjenge uwanja na kujengwa, na sidhani kama ahadi ya bilioni 2 zilitoka, na sijui kama mlihoji imekuweje. Leo tena nimeona ameomba kujenga uwanja ambao utamilikiwa na yeye kwa asilimia 80 na klabu ya Simba itamiliki kwa asilimia 20. Aliweza kufunguka mdau huyo wakati akikumbuka miaka 5 iliyopita ambayo Mo Dewji aliweza kuahidi kujenga kwa kutoa shilingi bilioni 2 na mashabiki waweze kuchangia, ambapo kwa kumbukumbu zinadai kwamba Mo Dewji aliahidi kwamba uwanja ambao ungejengwa wa Simba Sport Club ambao ungekuwa na uwezo wa kuingiza mashabiki 20,000 ulikuwa unagharimu takriban bilioni 32, na yeye kwa kuanza alidai kwamba atatoa shilingi bilioni 2 za Kitanzania kwa ajili ya kusapoti jambo hilo, kitu ambacho mpaka sasa hakijawahi kupatiwa majibu wala ufumbuzi kwamba ni wapi zilifikia na ni shingapi wanachama waliweza kuchanga.